Sasa leo hii tunapenda kuwashirikisha katika tukio la kukabidhi fedha jumla ya shilingi milioni 44,812,860, fedha ambazo tumeziokoa kutokana na utekelezaji wetu wa majukumu ya kila siku, na fedha hizi tulizoziokoa ni mali ya makundi matatu tofauti. Zipo fedha ambazo tumeziokoa kutokana na mikopo umiza ambazo ni kwa mwananchi mstaafu, alafu ziko pia pesa ambazo zilifanyika ubadhirifu katika bei ya kahawa Tanika, alafu pia ziko fedha ambazo zilitokana na utoaji wa stakabadhi ya manunuzi zisizolingana na kiwango halisi kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo, na kwa kuanzia, kuna fedha milioni 15 ambazo tutazikabidhi leo ambazo zimetokana na mikopo umiza. Kuna operation ambayo tulifanya TAKUKURU mkoa wa Kagera na tunaendelea kufanya, na katika operation hiyo tumeweza kuokoa hii milioni 15 kutokana na mikopo umiza, na fedha hii ni mali ya afisa biashara mstaafu ambaye alikuwa anafanya kazi katika halmashauri ya wilaya ya Muleba, Bwana Laurian Loyemam Gauden, ambaye yeye alistaafu tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2017, na baada ya kustaafu alipata changamoto kidogo za maisha kabla hajapata fedha yake. Kwa hiyo akafika kwa mtu mmoja anaitwa Charles Francis Marikia. Huyu ni mke wake anaitwa Bi Daikola Charles ambaye ni mke wa Charles Francis Mrekia Wangubo, na kuomba mkopo. Na yeye binafsi aliomba mkopo, alipata mkopo wa awamu mbili. Mara ya kwanza alichukua milioni 3, alafu tena akaomba milioni 4, akapata milioni 7. Na lengo hasa ilikuwa ni kutaka kuwapeleka watoto shule kwa ajili ya maandalizi ya watoto shule na matumizi yake binafsi. Na baada ya kupata mkopo huo alikubaliana kwamba yeye angependa, alikubali riba ya 100%, asilimia 100. Kwa hiyo alikuwa yuko tayari kulipa milioni 14 baada ya kupata mafao yake. Lakini katika makubaliano hayo pia walikubaliana kwamba lazima aache kadi yake, ATM card, ikakaa kwa Bwana Wangubo. Na kwenye ufuatiliaji wetu tumebaini kwamba mara baada ya kupata mafao yake ambayo aliyapata tarehe 6 mwezi wa 11 2018, yeye alimwendea huyo Bi Daikola ambaye ni mke wa Francis Charles Wangubo na kumwomba basi ampe account ili aweze kumrejeshea hiyo, kwanza arejeshewe ATM card yake, lakini pia wampe account ambazo atadeposit zile milioni 14. Lakini hali aliyokutana nayo kule ilikuwa tofauti. Baada ya kufika kule aliambiwa fedha imekaa muda mrefu, ni kama mwaka mmoja na kitu, akaambiwa anatakiwa kulipa milioni 40, na fedha yake alikuwa ipata milioni 42 kwa sababu milioni 40 alikuwa amekopa. Kwa hiyo kwenye akaunti yake milioni 40 yote ikahamishwa kuingia kwenye akaunti ya huyo mama. Sasa unaweza kaona kwa kukopa shilingi milioni 7 mtu analipishwa milioni 40. It's a lot of money. Ni jambo ambalo sidhani kama linakubalika. Na kwenye ufuatiliaji wetu tumeweza kurecover hii milioni 15, na bado kuna fedha kidogo ambayo inadaiwa ambayo pia ataendelea kuirejesha. Kwa hiyo fedha hii milioni 15 tutamkabidhi, ni mali ya Bwana Laurian, na Laurian naye amesema ni huyu hapa. Lakini pia ukiachilia mbali hizo fedha milioni 15, ziko pia kiasi cha fedha cha shilingi milioni 26,812,860, ni hizi hapa ambazo leo tutazikabidhi pia kwa uongozi wa Tanika. Fedha hizi zilitokana na udanganyifu katika bei. Kuna kampuni inaitwa Arab Global International, katika kipindi cha mwaka 2017-18 waliuza kahawa pale Tanika, lakini wakawa wanapewa bei ambayo ni zaidi ya bei ya soko. Kwa hiyo matokeo yake wakawa wananufaika na waliuza almost kama kilo 123,570 kwa bei tofauti tofauti, kwa bei ya shilingi 3,000 wakati bei ya soko ilikuwa shilingi 2,740. Sasa kwenye ufuatiliaji wetu pia tulijaribu kufuatilia kwa kushirikiana na Na mamlaka ya kahawa ambao pia waliweza kutupa bei halisi. Kwa hiyo nao pia watakabidhi shilingi hizo fedha, na baada ya kufanya mahojiano na uongozi wa kampuni hii ya Global International, Arab Global International, wao walikubali kurejesha kiasi hicho cha shilingi milioni 26 laki nane kumi na mbili, laki nane kumi na mbili na mia nane sitini kama mnavyoziona. Kwa hiyo leo tutazikabidhi kwa uongozi wa TANICA. Lakini pia iko pesa shilingi milioni 3 ambazo tutawakabidhi wenzetu wa mamlaka ya mapato, na ni bahati mbaya wamechelewa, TRA. Fedha hizi zimetokana na kitu kinaitwa under invoicing. Ni utoaji wa stakabadhi zenye kiwango chini kuliko inavyokusudiwa. Sasa kumekuwa na mchezo kwa baadhi ya wafanyabiashara, unanunua kitu cha shilingi 5,000 anakupa risiti ya shilingi 1,000. Hili ni kosa, na kama sheria ya mapato Tax Administration inasema iko wazi. Sheria ya mapato, sheria ya usimamizi wa kodi sura 438 inasema wazi kwamba kila mfanyabiashara unapouza bidhaa lazima utoe stakabadhi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.